Karibu katika hadithi. Leo tutaangazia hadithi ya Sungura na Kobe, tukijifunza haraka haraka haina baraka. Karibu katika hadithi. Hapo zamani za kale palikuwepo Kobe na Sungura. Sungura alionekana mjanja sana katika maisha yake. Alikuwa anaweza kufanya vitu vingi, alikuwa anaweza kuwa mjanja kuliko Kobe. Huku Kobe maisha yake yalikuwa ya upole, akionekana hawezi kufanya vitu vingi na kudharaulika sana. Palikuwa na ufalme ambao ulikuwa unatawala katika utawala huo miaka hiyo. Ufalme huo ulikuwa unaweza kuwafanya watu wote walingane. Lakini Kobe alivyokuwa na rafiki yake Sungura, alionekana akipata vyakula vingi kuliko Kobe, na Sungura alinenepa kweli na kunawili. Lakini Kobe alikuwa akiendelea kuishi katika maisha ya kawaida, kuokota wadudu na mboga mboga za majani. Kobe akamwambia Sungura, unajua maisha yangu mimi naweza kuridhika na kile ninachokipata. Sungura akamwambia, mimi nikitaka hata ndizi kule juu naweza kuipata, lakini wewe utaendelea hapa hapa kutembea chini. Kobe akamwambia, mimi ni mjanja. Naye Kobe akamjibu, mimi ni mjanja, naweza kulala ndani ya nyumba yangu bila kuingia hata ndani ya nyumba hii. Sungura akaona Kobe anamzidi ujanja, lakini akawa anazidi kuweka mashindano, huku Kobe akiwa anaendelea mambo yake taratibu na kuacha mashindano. Japo Sungura alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi, akaona ili amkomoe Kobe, akaenda kuomba kwa ufalme waweke mshindani Kobe na Sungura, nani mjanja. Kobe alivyofika katika ufalme huo nje, akamwambia Sungura, unajua unachokifanya hichi, nitakushinda. Sungura akacheka sana, akamtazama Kobe na kumwambia, wewe Kobe, huu ushindani ni wa kwangu na nitakushinda, tuwekeane nini? Kobe akasema, ukinishinda mimi nitakuwa nalala nje, ukishinda utachukua nyumba tunayoishi. Sungura akafurahia sana na kwenda kwa mfalme kwenye kasri ya mfalme na kumwomba, mfalme, tuna mashindano kati ya mimi na Kobe, kwa hiyo atoshinda atachukua zawadi ya nyumba yetu na mwingine ataondoka na kwenda kutafuta nyumba yake kuko mbali zaidi. Mfalme akaitisha kikao na wananchi wote katika kasri na kuwaambia wakubaliane haya mazungumzo. Ndipo mfalme akakubali na wajumbe wote wakakubali. Je, mnakubali Sungura na Kobe wafanye mashindano? Ndiyo, ndiyo, tunakubali. Wakaandaa siku ya mashindano na kwenda kushindana. Kobe alijiandaa na rafiki zake, huku Sungura naye akawa anawaza sana jinsi ya wala hakuwa na mawazo ya kwamba Kobe atakuja kumshinda, maana Kobe mwendo wake ulikuwa ni wa taratibu sana. Ndipo siku ya mashindano ikawadia, asubuhi alfajiri kabisa. Mfalme akafika pale, wakakaa na mfalme akafika asubuhi mashindano ili yaanze. Wakapiga kipenga na Kobe akaanza kwenda mwendo ule ule wa taratibu. Sungura akamwacha mbali huku akitazama na kucheka. Sungura alipofika mbele akasema, ngoja nitulie na nipumzike katika mti. Sungura alivyotulia akawa anamsubiri Kobe. Kobe alipofika pale akamkuta Sungura amesinzia na amepitiwa na usingizi fofofo. Kobe akampita na kumaliza mashindano. Sungura anakuja kushtuka, Kobe ameshampita na kumaliza mashindano. Na Kobe akapata nyumba na Sungura akatokomea pasikojulikana, akaanza kuishi kwenye mashimo akiona haya na aibu. Mfalme akamkabidhi ile nyumba Kobe, na Kobe akaendelea kuishi katika ile nyumba, na hadithi yetu imeishia hapo, ikitufundisha haraka haraka haina baraka.
Tufanye vitu kwa kufikiria, tuache dharau watoto wenzetu na tuweze kujifunza, tuwasikilize wazazi wetu. Tusifanye haraka haraka, tufanye taratibu vile vitu wanavyotufundisha. Tuulize pale tunapokosoa, tuulize pale tunapokosea, ili tuweze kujifunza. Tusiwe kama sungura, anaweza kufanya vitu vingi, kuwa na ujanja mwingi, lakini asiweze kufika sehemu yoyote. Kobe aliweza kufanya kidogo, lakini akajipatia mafanikio makubwa. Kwa elini.